Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tarehe 8 mwezi wa 8, siku kama ya leo alizaliwa Dylan. Ilikuwa ni mwaka 2010 na ngapi hivi, 2000 kama na 16, kitu kama hicho, 2017, 2016, 2017, sijui nimesahau exactly mwaka ambao Dylan alizaliwa, lakini ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 8, 8 8, au sio? Ya ndo siku ambapo Dylan anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaona bwana, so leo anakamilisha miaka 6. Leo anakamilisha miaka 6. Kwa hiyo unaweza ukapiga hapo hesabu, manake amezaliwa mwaka gani mpaka leo anakamilisha miaka 6, manake 2018 mpaka sasa hivi 2023 anakamilisha miaka 5. Kwa hiyo ni 2017 ndo huyo mtoto aliweza kuzaliwa 2017 tarehe 8 mwezi wa 8. So leo anakamilisha miaka 6 na Hamisa Mobetto bwana ameweza kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram Dylan na kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Tunafahamu kila ambacho kipo kwa Dylan kwa upande wa babake. Tunaona jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Sitaki kuyasema sana kwa sababu yanaumiza. Kuna watu wengine bwana wakiasikia yanayoendelea kwa Dylan kwa upande wa baba wanatokwa machozi, wanalia kweli kweli. Ni kwa sababu anayoyapitia huyu mtoto ni anatia huruma kweli kweli. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza kumposti Dylan na kuja na kuandika kwamba kuja kwako duniani kumenifunza vitu vingi sana na kumenibadilisha vingi pia. Asante kwa kuendelea kunifanya kuwa mama wa kipekee kwako. Kila ninapokuona ukiwa na tabasamu hunifanya nijione mwenye bahati kuwa nawe. Umenipa amani pale napokuwa na wasiwasi. Umenipa furaha pale napokuwa na huzuni. Zaidi ya yote umenifanya niwe bora, si kwako tu bali hata kwa dada yako ambaye ni Fantasy. Endelea kukua katika njia iliyonyoka. Ninakuahidi malezi bora na kwa baraka za Mwenyezi Mungu utakuja kuwa mtu ambaye dunia nzima itajivunia siku moja. Thank you for being an amazing son. Anasema happy birthday Dylan. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Hamisa Mobetto. Anasema kwamba ninakuahidi malezi bora kwa baraka za Mwenyezi Mungu, utakuja kuwa mtu ambaye dunia itajivunia siku moja. Baada ya kusema hivyo kiukweli, huyu akaja akasema happy birthday baby. Huyu akaja akasema kwamba kama unampenda Hamisa Mobetto toka moyoni basi gonga like. Kwa sababu kwamba Hamisa ndo kivutio pekee kilichobaki mjini, ukiondoa mbuga za wanyama na mlima Kilimanjaro. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli aisee, na mimi kwamba na mimi ni kivutio ila kijijini kwetu Kidugalo. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunakupenda Dylan, happy birthday kwako. Happy birthday mtoto uliyefanya Dina akani block. Yeye akaja akasema happy birthday to him. Yeye akaja akasema Hamisa ndo mama mrembo Tanzania hii, na kama mtu hutaki basi kufa. Stop. Anasema kwamba tumefunga mahesabu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatufi ila tutafute pesa. Anasema kwamba hii njuruku ndo kila kitu dadangu. But Hamisa Mobetto ni mrembo na pesa imejazia hapo pia. Yakaja akasema kwamba imeisha hiyo, huyo mtoto atakuja kuishangaza dunia na waambieni Allah amkuze makuzi mema, awe mtoto mwema kwa wazazi wake na wazazi wa wenzie. Mungu amuondolee hasadi za waja na majini pia, awe takfidhi kari, ani awafundishe wenzie. Anasema tunakupenda sana mtoto wetu na dua tunakuombea. Kwa sababu kwamba happy birthday boy, watoto wetu wana celebrate tarehe 1 Hamisa Mobetto. Na mie wajina wako naitwa Hamisa Aisha.
Huyu akaja akasema kwamba Mobeto, nimekuita mara tatu, ujumbe wako kwa bebi wako haki umenitoa machozi. Ni jinsi gani single mother tunavyoishi na vijana wetu. Mungu abariki uzao wetu na uzao wako. Happy birthday D Dylan Star. Mungu akupe yote mazuri inshallah. Kwa mapenzi yake Jalali, umsimamishe mama yako kama shujaa wa ndoto zako. Yakaja akasema hakika Allahumma amin ya Rabbi. Mwingine pia akaja akasema hongera sana dada yangu, umekuza. Akifikisha miaka 18 kalete Simiyu nikape bodaboda ya mkataba kwa siku 10,000. Yakaja akasema da, anasema huyu mboga saba ana baba watatu huyu, humpati kaka. Imagine Majizo, Diamond, Msenego wote wanatoa maburungutu hapo. Yakaja akasema bodaboda nitampa nani sasa? Yakaja akasema bongo jamani, ikipita siku sijacheka. Mitandao hii sijui inakuwaje. Kwa sababu kwamba mbona Billnass umemsahau, sio vizuri. Yakaja akasema umewaza kama mimi da, upeo mawe yako umetisha isee, ataishi kwa hali ya juu sana. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mmoja wa mabinti waliocheza vizuri na fursa isee. Mnyamwezi amehakikisha kuwa kishimo chake kinakuwa mgodi. Kwa sababu kwamba mbona Zari hakuongea yote hayo, au unataka kuonekana una haki? Huyo hapa mwingine pia akaja akasema shetani ibilisi hilo, Zari hapa ametokea wapi? Lione lilivyolijinga. Akaja akasema pia kwamba kiukweli amebadilika sana. From better to best. Happy birthday handsome, utunzwe na Bwana Yesu. Yakaja akasema happy birthday handsome. Huyo ni Rubaina binti Salum, mwanamke wa Haji Manara. Yakaja akasema vipi hali ya Rushaina? Kisha akaja akasema happy birthday handsome boy, inshallah Allah aipokee dua yako, amin. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.